Hapo hapo hapo.
Subiri na kuona kwamba ni dakika ngapi atatuongeza, lakini dakika za mwamuzi.
Wewe ibaza hapo.
Dakika za mwamuzi tu tunasubiri, bado anabana bana hapa, lakini dakika za mwamuzi.
Okay, tunasubiri mazungumzo machache ya moja kwa moja kutoka Mgagao mkoani Kilimanjaro, na anaweza kuzungumza mawili matatu kuhusiana na kinachoendelea hapa uwanjani. Bwana, mambo vipi?
Aseme niko poa.
Hebu tuambie kwa majina, unaitwa nani?
Mimi naitwa Sabiti Salimu Mshana.
Kwenye timu mojawapo inayocheza ni kama nani?
Mimi ni kocha wa timu ya Mkongoto.
Okay. Hebu tuanzie hapo sasa kwamba matokeo mpaka sasa yako vipi?
Matokeo mpaka sasa hivi Mkongoto unaongoza magoli 2.
Hebu tupitishe kwenye siri ya ushindi wenu mpaka sasa.
Siri ya ushindi wetu ni mazoezi, kufanya mazoezi vizuri, timu inacheza kwa pamoja, ndio maana timu inapata ushindi.
Okay. Na ni changamoto gani unakutana nazo kama kocha wakati wa kwenye mazoezi na mambo yako yote kwa ajili ya kufundisha timu? Changamoto gani unakutana nazo?
Changamoto ni nyingi. Wachezaji kama wanaona wengine hawana viatu, wengine wanacheza pekua. Hizo ndio changamoto tunaziona. Mazoezi, kuna vifaa kama jezi hatuna, hizi zenyewe tumeomba. Ndio changamoto zinatukumba hizo mshikaji.
Hebu tuambie sasa, tuna wawekezaji ambao sasa wanakutazama kupitia Ebeneza TV. Ni kipi ambacho unafikiri kwamba wewe kama kocha kingefanyika hata kwa uchache tu kingewapeleka mbali sana?
Yaani sisi tulikuwa tunataka huku vijijini tuna wachezaji wengi, lakini wachezaji tupate kwamba tuwapeleke wapi, tunakosa wawekezaji. Kwa hiyo wawekezaji tunaomba waje. Tuna wachezaji wazuri, hata wewe mwenyewe unaona wachezaji ni wazuri, lakini wanaenda wapi?
Mbona ushangiliaji wenu unaonekana kama vile hamkuwa mmejipanga, mmeokota embe kwenye mbuyu? Hili likoje?
Hapana, hizi ilikuwa ni 100%. Hii ni mechi, kuna mechi walitukimbia hii timu hii ya Mgagao walitukimbia.
Kama wanavyofanya Simba na Yanga kwamba hawaingii kwenye mashindano.
Walitukimbia, lakini leo wamekuja wenyewe.
Okay.
Na ndio maana unaona tunawashughulikia hapa na dakika hapa zimeisha. Wameingia kwenye mtego.
Mimi
Na wewe mwenyewe unaona.
nawafahamu timu ya Mkongoto na Mgagao. Ni mahasimu wa siku nyingi. Ni timu ambazo zinapiga dabi siku nyingi. Hebu tuambie sasa, ni mimi na wasiwasi na ushangiliaji wenu kwamba kama hamkuwa mmejiandaa na matokeo makubwa ya kihivyo.
Sisi ilikuwa ni 100%.
Wote
Sisi ni 100%.
Okay.
Sisi unaona ushindi, sisi hatuna wasiwasi. Tumewagonga magoli mawili mpaka sasa hivi tunaongoza.
refa yupo ndio anaendesha hatuna shida.
Tunasubiri tu dakika za maamuzi. Mpira umeisha.
Na kwa mfano ikatokea sasa mechi imeisha ilivyoisha, tunaomba mechi nyingine kati ya nyie na hawa jamaa, bado mna asilimia kushinda?
Sisi tuko tayari wakati hata saa 8 ya usiku wakituamsha tunafanya kazi.
Tuko tayari. Hapo tunataka Simba na Yanga
Hata
Saa 8 ya usiku wakituamsha sisi tunavaa nguo tunaingia uwanjani.
ije hapa na sisi tuwaonyeshe.
jamani, hata saa 8 usiku wakiamshwa wanasema wako tayari kabisa kucheza.
Tunaingia uwanjani. Tuko tayari.
Okay.
Hata Simba na Yanga wakija hapa tutacheza.
Okay, asante sana.